Ngoja tuanze kwa kusema kwamba tunawatambua wote ambao wanatusikiliza, ambao wako na hali ngumu, ambao inawezekana afya yao sio nzuri kwa sasa hivi, lakini tuna imani kwamba ni Yehova Mungu pekee ambaye anaweza akawapatieni nguvu. Kwa hiyo sote tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kumwomba awapatie unafuu ili mpate kufanya shughuli zenu na muendelee kumsifu zaidi, kwa maana sote tumekuja hapa duniani kwa ajili ya kumsifu Mungu. Kama bado hujalitambua hilo kwamba umekuja hapa duniani kwa ajili ya kumsifu Mungu, ningekuomba tena tafadhali jitathmini, jitathmini. Usiwasikilize wale wanaosema kwamba eti bana hakuna Mungu. Mungu yupo, tena yupo, alikuwepo hata kabla. Hana mwanzo, hana mwisho. Yule Mungu yupo, hajawahi kufa, hajawahi kusinzia, hajawahi kuwa absent. Bana, karibu sana katika kipindi cha Mjue Msanii. Leo tena tumekuja kama kawaida, you know? Ya, tumekuja kama kawaida yetu, huku tukiendelea kwa ajili ya kuseti vitu. Huyu hapa, huyu dada anaitwa no, sitaki kumzungumzia huyu dada kusema kweli, lakini huu ni wimbo ambao naupenda sana. Ukienda YouTube, Yes, ukienda YouTube, hebu andika Sanaipei Tande. Yes, Sanaipei Tande. Wimbo huu utaupata YouTube. Una milioni 2 saizi na 709,090. I mean, una 2,794,345 ya watu ambao wameshauona. So ni wimbo ambao umetoka toka mwaka jana. Ameupload, ulikuwa toka mwaka jana 2017, no, toka mwaka juzi 2017 mwezi wa 8 tarehe 27. Kwa hiyo huyu dada ameimba na ujumbe mzuri sana ambao unaweza kukupatia kidogo nguvu, ndugu yangu ambaye kidogo unakata tamaa. Lakini huku tukiwa tunaendelea, hebu kidogo ngoja nikusikilizishe kidogo hiki kionjo hapa cha huyu jamaa ambaye amepotea sana katika masikio yetu.
Really appreciate the way you treat me, the kind of love that you give me. You're so supernatural. Life is incredible. I wish you were invisible, but that can be possible. Nakusiba kinami, tukaishi milimani, mpenzi wangu. Maua sema ndio.
Huyu msanii anaitwa Q Chief au Q Chilla. Nimeanza kumsikia nikiwa bado mtoto mdogo sana, na mpaka leo jina lake halijawahi kupotea katika kichwa changu. Kuna wimbo ambao ulimtambulisha vizuri sana katika mziki ambao alikuwa ameimba kuhusiana na mwanamkiwa, eh? Kwa wale ambao wanaukumbuka ule wimbo, alikuwa anaimba Sulinizara wewe ukanikataa baba, sasa iweje ona leo mimi nafaa.
Yani wimbo kama huo. Lakini hebu tusikilize pia na huu hapa ambao ameshirikishwa, you know? Kuna wimbo mwingine hapa ambao ameshirikishwa. Ngoja kidogo ni uplay pia.
Yeah, Nyeuloso. Amegataira chichi. Yeah. Amegataira chichi. Mtoto Kariakoo. Aza, aza, nakupa shikamoo. Aza, aza,
Mtoto Kariakoo, mtoto Kariakoo.
aza, aza, nakupa shikamoo. Kwenu ananiita golo, ukweli mimi sio ukulu. Mapenzi ndivyo yalivyo.
Yeah. Hey yo, flow nazifix so bad. Now you feel bad just like na play card. More motivation, more money, more play. Visa na vituko navyofanya siongei. Ngwea kama ngwea kakuita shigara gwan. Pozi paka pozi za blue kiwa chumbani. Livyodeka dando unanipa burudan. Menipa thamani kwa wengine sitamani. Kama umezaliwa Minnesota, wanaogaramia unaokota. Ukirudi kwangu kanaota.
Okay.
Unavyonitunuku naogopa. Yes. Mtaka.
Anaitwa Q Chief. Hapa ameshirikishwa na Bonge la Nyau. Sitaki kumzungumzia Bonge la Nyau saizi. Nataka nimzungumzie Q Chief, ndio maana kidogo nitarudi kwenye hii beat ambayo ni ya kwake ambaye ameimba wimbo unaitwa Maua. Yep. Okay. Twende kwenye point haya. Q Chief ameenda wapi? Q Chief amepotelea wapi? Mbona sikusikii mzee baba? Umepotelea wapi? Dunia imeendaje upande wako? Dunia imeendaje upande wako mzee baba? Kumekuwa na tetesi nyingi sana kwamba mzee baba unakunywa pombe sana. Unakunywa pombe kupita maelezo. Kipaji chako ni kipaji kizuri sana ambacho sijui kwamba bana kwa nini leo hii hawaja kukompiti na wakina Diamond, you know? Toka mwanzo Q Chief umeanza mziki, hata wakina Diamond hao bado wanafanya kazi za sijui kuosha masahani, bado underground sana, ambao hata wana ndoto kwamba watakuja kufikia pale walipo. Q Chief nimeanza kumsikia mimi nikiwa bado mtoto mdogo sana, tena mtoto mdogo kweli. Nikiwa naishi maisha Nyarugusu kambini, ndio nilikuwa namsikia Q Chief. Tulikuwa tunaenda kumlipia huyu jamaa, tunaenda kumlipia pesa, you know, kipindi kile hata hiyo shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100 ni pesa za kutosha unapoenda kumlipia msanii kwa ajili ya kumwangalia. Kwa maana kipindi kile ndio pesa zilikuwa bado ina thamani. Sisi kidogo naona pesa inashuka shuka kidogo thamani, lakini kwa kuachia hivyo na maisha magumu yote tuliokuwa nayo, lakini bado tulikuwa tunajikaza sana tupate japo hata 50 50 vile za shilingi kwenda kumwangalia Q Chief. Tulikuwa tunasikiliza nyimbo zake ambazo hatuzichoki, yani tutaziona leo, kesho tena tunaenda tunaziangalia, kesho kutwa tena, you know, yani ndio unajikuta ndio variete musicale yetu ile, you know. Kwa wale wapenzi ambao wametoka kule wananielewa sana, eh? Variete musicale. Tulikuwa tunamsikiliza sana Q Chief. Na alikuwa na mashabiki wengi sana. Mpaka leo hii kila nikisikia touch yake akiamua kwenda studio akifanya kazi, anafanya kazi vizuri sana. Lakini kumekuwa na habari zile, eh? You know? Kumekuwa na habari nyingi sana kwamba bana huyu jamaa anakunywa pombe sana kiasi kwamba amepotea kabisa kwenye muziki. Hili swala linakuwa likiniumiza sana mimi, kwa maana ni msanii ambaye nilikuwa nampenda sana. Lakini Labda tujifunze kutoka kwake, eh? Kama endapo kweli ana tabia kama hizi na ana talent nzuri, mwisho siku unajikuta kwamba bana mtu mwenye talent nzuri amefikia kupotea. Amepotea kabisa. Kwa sababu gani? Labda ya kujihusisha na tabia ambazo kidogo sio nzuri. You know? So vijana ambao ni underground ambao bado tunaanza muziki, huu ni ushauri tu. Labda inawezekana neno yangu ukaiweka masikioni mwako kwamba labda tunataka tujifunze kutoka kwa wasanii wakubwa wakubwa ambao wamesha kupitia kwenye muziki. Manake kuna wakati mwingine unajifikiria kwamba labda wewe ndio unaweza sana na kati hujui kitu. Kuna watu ambao wanajiona kwamba wanajua kitu na kati hawajui, eh? So endapo ukikuwa na akili ya kufikiria kwamba bana hujui na ukataka kidogo kufanya marekebisho hivi kwamba labda ujue, nafikiria ni muda wa kujifunza kutokana na watu ambao tumewakuta kwenye mziki. Sidhani kama watu walikuwa ni vichaa hawa, you know? Tuangalie kidogo style zao kidogo, wapi ambako wamekosea, you know? Kwa maana hii imekuwa ikiumiza hata zaidi, eh? Kuna kijana fulani ambaye pia ngoja kidogo ni play hapa beat yake. Huyu kijana anapenda sana anavyofanya kazi. Ngoja kidogo ni play hapa.
All the stars.
Okay. Kijana anaitwa Ramso, Ramso Boy. Huyu jamaa kwa nini nimemtaka kumzungumzia kwenye kipindi hiki pia ni kwamba ni kijana ambaye amekuwa akirudilia rudilia baadhi ya beat ya nyimbo ambazo zimeshatoka, anazitengeneza instrumental beat, na yupo YouTube, ukimwandika Ramso Boy utampata. Huyu kijana amekuwa akifanya beat ambazo kidogo zipo very very professional, na ana masubscriber kidogo ambao bado nafikiria anahitaji msaada mkubwa sana kwa ajili ya kumpush tufikie kumjua wengi sana, unajua. Kwa hiyo hao wote ni underground ambao nafikiria tunataka tujifunze kupitia watu ambao ni wakubwa ambao wameshatangulia. Lakini pia ukimwangalia touch yake huyu jamaa, hata underground wenzangu mkienda kufanya naye kazi, I think mtafaidia mambo mengi sana. Kwa mawasiliano mnaweza mkawasiliana na mimi, nitawafikisha kwake, au kama mnajua kuna njia yoyote ile ambayo mnaweza mkafikie, sio mbaya mkaenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba labda mnafika. Huyu hapa anaitwa Ramso Boy, you know? Okay. Kuna mwingine ambaye nataka nimzungumzie leo. Huyu jamaa nampenda sana na mpaka leo naendelea kumpenda. Ngoja kidogo ni play wimbo wake hapa mkausikilize. Haya mazee, hii hapa ni Red Pro Record, you know? Okay, hebu tuende na huyu kwanza kidogo msikilize, maanake mimi na imani kwamba mtapenda kusikiliza japo hata Haya, twende kazi, twende kazi, twende kazi, twende kazi.
Najishimentua ili demu mabeb.
Mama, mama. Tiki, tiki, tiki. Haya mazee, Mnasikiaje hii? Ulikuwa ni mwaka wa 2000 nafikiria. Kama 2000, 2000 na ngapi? 2000 na kitu fulani hivi.
Sikumbuki kama 2001, 2, 3, 4, 5, 6, 7. I think kwenye miaka hiyo. Haiwezi kazidi hapo. Akiwa ameimba na King Majuto kwenye video. Aliimba na King Majuto kwenye video hii. Amini walicheza cheza pamoja na King Majuto ambaye ni marehemu saizi. Na kuna mzee fulani pia ambaye nimemsahau jina hapa, naye pia ni marehemu. Alafu yeye ndio mwenyewe amebaki. Hebu tumsikie kidogo.
Najishibintua hili demu mapepe. Haja tulia tulia huyu meni mapepe. Inabidi apepewe huyu demu mapepe. We mapepe. Halu mapepe. Hey bwana, haja tulia tulia huyu demu mapepe we. Haja tulia tulia huyu demu mapepe. Inabidi apepewe huyu beni mapepe. We mapepe. We mapepe. Ehe, Bagamoyo washikaji kwa mfuga ndigi.
DJ Elvis. Oh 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 oh.
Limeshanichuna hili demu linaniona bwegi. Kwanza kucha kutwa hili demu kigunga njia, kesho kwa bwana Kameta, kesho kutwa kwa Katapila. Mtoto bomba kipotabo tena mweusi. Bwana linagawa hili demu kama bisikuti. Sasa cha kushangaza pale demu linaposema ete chopo na Mungu kumnyima mwanamme dhambi. Ha! Bwana, makubwa madogo yana nafuu.
Oh. DJ Elvis. DJ Elvis. Oh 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 oh. Oh. DJ Elvis. Oh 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 oh. Oh.
Aya, King Majuto ndo ambaye tayari ameshatoweka, na huyu hapa anaitwa Kingwendu. Kingwendu naye pia ameendelea kusema kwamba ana skendo sana za pombe. Ana skendo nyingi sana za pombe ambazo zimemfanya ndo apotee kabisa kwenye ramani. Na ni kweli saizi ukiangalia kwenye ramani ya music hayupo tena. Hata kwenye movie ni nadra sana kumuona. Kwa maana pamoja na kwamba alikuwa akifanya pia nyimbo za kuchekesha, lakini pia kwenye movie huyu jamani kiboko kwenye zile comedy zile. Nakumbuka aliwahi kufanya comedy fulani hivi ambayo anaongea na mwanamke mzungu, eh? Mwanamke ambaye anaongea Kiingereza. Mwanamke anamwambia sijui kama ati I want you back or whatever. Alafu anamwambia wewe unataka kunibaka? Kitu kama hicho, you know, kidogo ningekumbuka hiyo clip ingekuwa karibu yangu ningeiplay pia. Lakini ndio hivyo, jamaa Kingwendu ni jamaa ambaye tumemjua muda mrefu sana kwenye muziki. Tulitamani kwamba labda leo atakuwa ni tajiri, ambaye ana magari, ana manini. Lakini ukisikia habari zake ni kwamba ni mtu ambaye yuko hohehahe. Yaani yupo hali mbaya mno. Hii inakuwa inatupatia kidogo hofu ya kuingia kwenye mambo hizi za kazi za muziki. Lakini yote tu ni kutokana na kwamba watu tunakamata tabia ambazo hazihusiani na muziki tunaziweka eti ndio zinahusiana na muziki au zinahusiana na sanaa. Na hapo ndipo watu wengi wanakuwa wanakosea. Pale unapojikuta kwamba unaingia kwenye muziki, you know, alafu una mix mix vitu, you know, una mix mix vitu. Una mix mambo ya pombe ndio inakuwa starehe yako ya kujiliwaza kwenye muziki. Mwisho siku yote yanayokuja kutokea inakuwa ni lawama, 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 lawama. Kwamba eti bana, oh, serikali imenitupilia, sijui nini. Okay, kama serikali imekutupilia, wewe vipi? Umejichukulia, eh? Au wewe ndio umejitupilia zaidi hata serikali jinsi inavyokutupilia? Kwa maana kama mwisho siku ukishakuwa labda ndio hivyo haujisamini mwenyewe, utasaminiwa na nani? Lakini ndio hivyo, nimejaribu tena kukumbushia tu kidogo watu wa zamani zamani kidogo, kwa ndugu yangu mpenzi ambaye unataka kuingia kwenye hizi kazi za muziki, hizi kazi za sanaa ambazo zinahitaji labda watu ambao wana akili timamu, watu ambao wanajielewa, lakini pia watu ambao wanamuogopa Mungu. Unajua, sijui nisemeje hapa, eh? Ukifanya mziki na endapo labda wewe humuogopi Mungu, inakuwa ni ngumu sana wewe kufanikisha.
Na ukifanya mziki pasina kumwomba Mungu akusaidie, ni vigumu sana kufanikisha. Kuna wengine ambao wamekuwa wakienda njia ambazo sio sahihi katika kazi ya Mungu, katika kazi ya mziki. Na hapo ndipo wanapojikuta kwamba wanakuwa wenye mfadhaiko mwingi sana. You know? Namalizia leo kwa kusema kwamba jamani, tujifunze kulingana na watu ambao wametangulia kwenye mziki, lakini tusijifunze tabia zao mbaya ambazo labda zimewapelekea mwisho wa siku leo wamepotea kabisa, hawasikiki. Kwenye mic ni Boss Elvis, eh? Kipindi kinaitwa Mjue Msanii au Wajue Wasanii.
DJ Elvis. Oh, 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 oh.